Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Juma Lokole kwenye hii chakula cha ubongo ambayo kaweza kuitoa leo, akidai kwamba mwanadada Mariam Choz, tajiri bingwa wa kutunza kwenye mashughuli mbalimbali, ameweza kuolewa, lakini hatakwi na mama mkwe, mama wa mume wake hamtaki Mariam Choz. Sasa siku ya jana walifunga ndoa msikitini, so mwanaume na crew yake wakaenda kwa mwanamke kuchukua jiko kumchukua mwanamke wao, lakini mama bwana wa mwanaume alivamia kwenye ile shughuli akampiga kweli kweli kijana wake ambaye ni mume sasa wa Mariam Choz, akapigwa kweli kweli na mama yake, na ikafikia hatua mpaka mama akavua nguo amlani kijana wake, kwa sababu mama haitaki ile ndoa. Unaona bwana. Lakini Juma Lokole anasema mbwembwe zote za mama haikusaidia kitu, kwa sababu kama ndoa tayari imeshafungwa. Sasa hapa nitakuwekea by the way video, lakini nataka kwanza nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. Juma Lokole tu akaja kuandika kwamba tazama video mpaka mwisho. Anasema kwamba utaelewa chakula cha ubongo. Anasema jioni tutapata chakula cha ubongo kingine kikubwa zaidi. Huyu akaja akasema kwamba utajijua ila tumeolewa. So huyu hapa anasema kama mama mkwe huyo na Juma Lokole mwenyewe watajijua kwa sababu tayari ndoa imeshapita. Msikitini walikuwa wameshatoka tayari. Astaghfirullah, ampige mama mkwe kichwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanaume akafunika maziwa yake. Huyu akasema pia kwamba anajua haiwahusu, ila kwa mara ya kwanza nimenunua begi la 160,000. Akasema pia kwamba Juma waga hunaga mke. Anasema kwamba maana upo kama nafasi ya kwanza umoja. Akasema pia kwamba Juma, ninachokijua mume wangu ananipenda sana. Nimeliliwa kama Hamisa. Akaja akasema pia kwamba Mungu unaona Juma mwenyewe ndio anatupa umbea. Anasema basi muhukumu yeye. Kwa sababu kwamba yani huyu kiumbe bwana sijui akilala kama sijui akilala au kama aga anafungaga macho, maana ni mbea hatari. Kwa sababu kwamba Juma Ramadhani imekupenda umegrow kweli kweli. Yakasema pia kwamba ameweka shuka kifuani kama mwanamke. Ninavyowekaga tusione kifua. Huyu akaja akasema pia kwamba eti angemtia kichwa mama mkwe kidogo. So Juma Lokole anasema kwamba Mariam Choz angemtia hata kichwa mama mkwe kozi amekuja kuharibu shughuli. Kwa sababu kwamba ampigwe kichwa kweli, mbona mama Diamond kwamba mbona mama Diamond mama wa mjini hajawahi pigwa anavowapigaga wakwe zake. Huyu akaja akasema pia kwamba alifanya vizuri sana Mariam, uzuri walimpiga mtoto wao kwani hawakualikwa harusi. Yakasema kwamba Juma Lokole umefunga kweli, mbona umbea haukuishi? Yakasema pia kwamba kwa hiyo Juma Lokole unalala kwenye bando langu. Anasema kwamba Juma Lokole, haya tupige chakula tupage chakula cha ubongo. Kwa sababu kwamba inshallah mwezi wa sita ukinioa nitalala kwamba nitalala kwenye hiko kitanda Juma Lokole. Yakasema pia kwamba sio tena umbea, unaitwa chakula cha ubongo. Yakasema pia kwamba kizuri kawa, hayo mengine yote hayatuhusu. So huyu hapa anasema kwamba cha msingi jamaa ameoa, mambo ya mama kutaka au kutotaka hayamuhusu au hayawahusu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Juma Lokole sema neno kwenye mechi ya leo. Kaweke emoji za kucheka kweli kweli. So tumsikilize Juma Lokole akizungumza.
Salamu alaikum kwanza. Nacheka kama mazuri. Uwi. Huu mji watu wanaupenda umbea jamani. Watu wanaupenda umbea kuliko kitu chochote. Na katika vitu ambavyo vimepigwa marufuku kwenye vitabu vya dini ni umbea ukiwemo. Ukifanya umbea kwenye mwezi mtukufu hujafunga. Na ndio maana mimi ninajitahidi sana kufanya umbea wangu jioni, na sio umbea. Haya, nimepoza neno umbea, nimeita chakula cha ubongo. Lakini naona mnanifukunyua fukunyua fukunyua. Jamani, niacheni nifanye toba.
Huu mwezi jamani, nipunguze hii mizigo nilokuwa nayo kichwani. Asubuhi mmenipigia simu kama nimekopa, labda sasa ndio hawa watu wa yo sijui yo wamenifuata sasa kuchukua hela. Jamani, tafadhali mtanitoa bandama. Wambea mtaniua. Ndiyo mnaupenda umbea. Iteni chakula cha ubongo huu mwezi mtukufu na Kwaresma. Pumbavu. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Jamani. Haya, Mtasha baba, kwenye kikao chetu wewe huhusiki. Yaani Ramadhani ikiisha, kikao cha wakurungwa wa Mbeya wewe tunakutoa. Kwa nini mpaka sasa hivi hujaposti video ya jana? Dada yangu kwanza kaolewa, Mariam Chozi. Unatupostia nusu nusu. Posti na kilichotokea jana. Chozi pole baby. Huo ndo ukubwa, huo ndo, lakini wewe ni komando, mimi nakuaminia Chozi. Chozi unajua ninavyokupenda, ninavyokufeel. Kuna wako jamani. Kuna dadeki mastering. Chozi my love. Unajua ninavyokupenda, ninavyokuthamini.
Nimeolewa.
Hey, jamani, tumeolewa, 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 tumeolewa. Tuna shughuli hizi leo, tumeolewa, tuna chai wiki moja, tuna shughuli, tuna shughuli, ila kubwa la majangili kaolewa.
Njoo unaondoka Fatuma, njoo. Njoo Fatuma, mbona unaondoka? Usiku wa chai waambie wananchi wasi.
Tuna chai, tuna chai,
Tarehe 14.
Tarehe 14
tuna chai.
Tarehe 14 machai.
Tarehe 14 tuna chai nzito kubwa, yani tunatetemesha kidogo, yani tuna jambo letu Waswahili.
Kuna mji tunataka tuutikise kidogo.
tunataka tuutikise mji.
Tunautikisa.
Waswahili tuna jambo letu, tuna chai.
Nyinyi Kimondo, Mariam Chozi kaolewa.
Tumeolewa.
Sasa acheni niwaambie, kwa sababu nimepewa leseni ya umbea Tanzania, acheni tu niwaambie kila kinachoendelea, mimi nitawaambia. Dada yangu Mariam Chozi jana ameolewa, na mnamfahamu Mariam Chozi ni yule tajiri rais wa matunzano Tanzania, Mariam Chozi. Chozi jana akaolewa. Basi huku na huku, huku na huku, baada ya ndoa tena ndoa imefanyika usiku. Huku na huku, huku na huku, purukushani zimetokea za ndoa nini nini zimekamilika. Asitokee mama mkwe na wifi yake Mariam Chozi. Mama we, mama we, kisanga kikanzi hapo. Mama mkwe yule kampiga mwanae wa kiume, piga kisawasawa kwa mujibu wa wambea. Mariam Chozi nakutafuta Jumatatu kwenye mashamshamu utatuhusu, nitakuja mpaka nyumbani kwako dada yangu. Yaani Maria nasikia kapigwa bwana harusi, pigwa na mamake mzazi, pigwa, pigwa na mawifi, piga vuruga ile harusi pale kwa Mariam, vuruga. Mama mkwe kataka kuvua nguo tena kumparadhi mwanae, watu kumdaka, mama msale mtume, sifanye mambo hayo. Ndoa imekufia pale, lakini ndoa kwa shafunga msikitini pale, bwana harusi alienda kumpa mkono tu, hiyo imeshaandikwa tayari. Kwa hiyo varangati kubwa jana imetokea, ndoa haijafanyika. Maskini Mariam Chozi, kubwa la maadui jamani, ndoa imevunjika. Unaruhusu vipi? Ungemtia kichwa mama mkwe kidogo ili akuheshimu. Unakubali vipi? Mtasha, tunaomba video. Wambea, tunaombeni video kwa kile ambacho kimetokea jana, lakini sisi kama familia ya Chozi tunajua tayari watu washaoana. Mama mkwe utajijua na wifi utajijua, lakini ndoa ishafanyika. Mama mkwe kiboko. Mama